Wataalam wameibua wasiwasi kuhusu ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi katika kaunti ambazo awali zilinakili viwango vya chini vya ugonjwa huo. Haya yalibainika wakati wa kongamano la wadau lililopewa jina Maisha Conference mjini Mombasa la kutathmini hali hiyo.
Afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa, Daktari Ruth Laibon, amefichua kwamba changamoto zipo kwenye kaunti ambazo awali ziliripoti viwango vya chini vya maambukizi ila sasa
We begin to see counties, especially those that were traditionally not mentioned around HIV, like Samburu County. We begin to see the cases spiking up in even the far north, far, far northern part of the country. We have Mandera coming up. We have counties such as Garissa.
Viwango hivyo vimeongezeka zikiwemo kaunti za Homa Bay, Samburu, Mandera na Garissa. Daktari Laibon alisema wanaume na wavulana hawazingatii kikamilifu masharti ya kumeza tembe za kudhibiti makali ya ugonjwa huo ikilinganishwa na wanawake na wasichana ambao wanajumuisha idadi kubwa ya visa vingi vya maambukizi.
Again, men and boys, the adherence rates to antiretroviral drugs is quite low as compared to women and girls. And although HIV is more prevalent among women and girls, we lose more men and boys to HIV because of one, they don't come to the hospital early. We only get them in the TB clinics, and when they are sometimes very sick or they've been sent to the hospital because of pneumonia or any other disease.
Alitoa wito wa ushirikiano baina ya wanawake wajawazito wanaougua ukimwi, madaktari na jamii kwa jumla ili kukomesha unyanyapaa na ubaguzi ambao umekuwa kikwazo kwa juhudi za kupata huduma za matibabu.
Is that cooperation that you could have had between the mothers who are giving birth with the doctors and the community to support them from suffering from the stigma and discrimination that then stops them from accessing the medication. So that is a big challenge of how to address stigma.
Dorothy Onyango ambaye alibainishwa kuugua ukimwi mwaka 1990 alisema taifa hili limepiga hatua kubwa kwenye vita dhidi ya ukimwi kupitia shirika lake Women Fighting HIV in Kenya. Onyango amekuwa akitoa uhamasisho kwa jamii mbalimbali kuhusu ukimwi.
Because the studies we were doing were randomized, we were able to give very definite information. And for those who had advanced disease, you heard Dorothy talk about how you waited to be treated. It was a terrible time. You waited to get sick so that you can get the ARVs. Now, for the women who had advanced HIV, there was a 14-fold increased risk of dying. And then, for their children, even if they were not HIV infected, if your mother dies.
Kwa upande wake, Profesa Ruth Nduati ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya watoto alisimulia jinsi ilivyokuwa changamoto kubwa kupata dawa za kudhibiti makali ya ukimwi katika siku za awali.
We need science, then of course we need funding, we need policies to be put in place that can support issues of people living with HIV.